Karibu mtazamaji. Watoto 8 ambao hawajazaliwa wameaga dunia wakiwa tumboni mwa wazazi wao tangu mgomo wa madaktari kuanza. Haya yanajiri huku mkutano wa waziri wa leba na wahudumu wa afya kuonekana kutozaa matunda. Mwanahabari wetu Hussein Mohammed anaarifu zaidi kuhusiana na mgomo huu ambao umekuwa donda sugu nchini.
Kwa muda wa wiki moja, sauti imekuwa ni hii, sauti ya kutorejea kazini hadi matakwa yao yatimizwe, wahudumu wa afya wakisusia kazi. Ni mgomo ambao umeathiri shughuli katika hospitali tofauti humu nchini. Katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta, taswira ni ya kuogofya. Katika wodi ya kujifungua, vifo vya watoto 8 vilitangazwa ambao walikuwa bado tumboni. Kina mama wajawazito walifika hospitalini, lakini watoto hao hawakuweza kuona mwangaza.
Tumewasaidia wamezaa watoto, lakini watoto already walikuwa wamekufa. Kwa wale ambao walikuja na watoto wakiwa hai, hatutapoteza hata mmoja, kwa sababu wamekuwa wengi zaidi, na wengine wanapata watoto ambao hawajafikia wakati wa kuzaliwa. Our newborn unit imekuwa na watoto wengi sana.
Hospitali hii ya kitaifa ambayo huhudumia wagonjwa takriban 2000 sasa inaomba usaidizi wa haraka ikiwemo ule wa damu.
Zile nambari tunapata za wagonjwa imeongezeka 50%. Lakini katika department zingine kama department ya kina mama imeongezeka karibu 100%.
Kwa upande mwingine, katika afisi ya wizara wa leba, mazungumzo ya faragha baina ya wawakilishi wa wahudumu pamoja na wizara hiyo ilionekana kutokuwa na mwafaka wowote.
So either wamefutwa, wamefanya nini, kesi iko kotini, na wao nimewaambia wafate ile maamuzi ya koti. Hii si nchi ambayo tutakeuka mahakama, maamuzi ya mahakama, na wamekubali na wamesema wataleta yale matakwa yao, tuone tunaweza tukapata suluhisho namna gani.
Swala hili limeibua hisia tofauti. Mkutano wa hapo jana wa magavana ulikuwa na kauli moja, wao kurejea kazini. Sasa baadhi ya wabunge wanataka bunge lirejee vikao vyake ili kutafuta suluhu ya kudumu.
Want to ask that Parliament should be recalled and tutarudi kutoka kwa recess because we cannot start enjoying holidays when Kenyans are dying.
Huku wahudumu wa afya wakitaka serikali iainishe masala ya afya chini ya ugatuzi wa sheria, na kwa upande wake serikali wakitaka warejee kazini. Swali ibuka ni je, Wakenya wataumia hadi lini na suluhu ya haraka itapatikana lini? Hussein Mohamed, KTN Leo, Nairobi.
Bila shaka ni suala nyeti na ambalo linahitaji utatuzi wa haraka. Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto wametoa shukrani zao kwa wakazi wa eneo la Bonde la Ufa kwa kuwapigia kura katika uchaguzi mkuu uliopita. Wakihutubia umma kwa siku ya pili mtawalia katika ziara yao eneo la Bonde la Ufa, viongozi hao walisema serikali ya Jubilee itatekeleza ahadi ilizotoa kwa mwananchi. Isitoshe, wamewarai wana Jubilee kuweka kando tofauti zilizopo na kufanya kazi kwa pamoja ili kutoathiri utendakazi wa serikali. Kupitia hotuba yake, Rais aliahidi kuleta umoja na utangamano miongoni mwa wananchi chini ya utawala wake. Magavana na maseneta waliozungumza walitoa wito kwa wahudumu wa afya kurejea kazini na kuheshimu katiba.
Hii ni siku ya kurudisha asanti, ha? Kusema asanti kwenu nyinyi nyote kwa Mwenyezi Mungu kwa yale yote ambaye ametusaidia tufanye, kuwauliza tukae na hiyo imani, tuwe na huo umoja, na mimi sina shaka ya kwamba tukifanya hivyo, hii Jubilee ni ya miaka 50 kwenda zaidi. It is possible because it is how people come together.
Health is a devolved function. Madaktari watii sheria na watii katiba ambayo inasema ya kwamba mambo ya afya ile mingi imekuwa katika county government. Kwa hivyo sisi senators, we are supporting governors kuuliza madaktari wote katika nchi yetu wawache mgomo.
Tuangazie tena taarifa za kuvunja moyo ambapo taarifa kutoka huko Turkana zinasema kwamba hali inazidi kuwa mbaya katika eneo hilo kufuatia kuongezeka upya vifo vya wenyeji wa kijiji cha Lorengipi baada ya uvamizi wa hapo jana unaodaiwa kutekelezwa na watu wa jamii fulani kutoka nchi jirani ya Uganda. Franco Teno na maelezo zaidi kuhusiana na ukosefu wa usalama katika eneo la Turkana.
Uvamizi uliofanyika jana kijijini Lorengipi, kaunti ya Turkana umeleta hofu miongoni mwa wenyeji, huku idadi ya walioaga dunia ikipanda hadi watu 8. Ni uvamizi uliofanywa jana na watu wanaokisiwa kuwa majangili sugu kutoka jamii moja inayopatikana nchini Kenya na Uganda katika maeneo ya mpaka wa Lodwar. Wenyeji na viongozi wa eneo hilo wanahusisha uvamizi huo na siasa, na hivyo basi idara ya ujasusi inakumbushwa kufanya uchunguzi wake wa kina na kuwatia nguvuni wanaoshukiwa. Katika hospitali ya wilaya ya Lodwar, licha ya mgomo wa wauguzi, waathiriwa hawana pa kukimbilia kwa huduma za tiba kwa majeraha yao. Kwenye makabiliano hayo, wenyeji walifanikiwa kumnasa mmoja wa wavamizi hao aliyepoteza uhai wake katika makabiliano hayo. Mbali na watu kupoteza maisha, mifugo kadhaa pia waliibwa. Frank Otieno, KTN Leo.
Kwingineko, jiji la Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu, hii leo lilishuhudia tukio la kushangaza baada ya maiti iliyopangiwa kusafirishwa kwa mazishi kukataa safari hiyo. Kizaazaa kilizuka pale gari lililokuwa limebeba jeneza kupata hitilafu na licha kubadilishwa gari jingine nalo pia lilikataa kupiga moto. Hapo ndipo marafiki wa jamaa ya marehemu walipochukua fursa ya kuirai maiti hiyo ili ipate kufikishwa mashambani kwa mazishi. Na kama anavyoarifu Mohamed Mahmud, hatimaye safari ya mazishi ilianza na kuacha walioshuhudia tukio hilo na maswali chungu nzima ambayo yalikosa majibu.
Pale msafara wa kumbeba marehemu ulipositishwa na hitilafu za gari, jamaa na marafiki walibadilisha gari hilo ili waendelee na safari yao. Lakini pale gari la pili pia lilipodinda kusonga hata inchi moja, wasiwasi uliwaingia wakiamini kuwa marehemu amekataa kamwe kwenda kuzikwa. Kudinda kwake kulichukua takriban masaa 20 hivi, huku dada yake Kitinda akibubujikwa na machozi kumrai marehemu kusikiza vilio vyao.
Ni mi dada yako Kitinda. Mi nakwambia utufungulie barabara tuende, hata si tutakufuata. Si tutakaa duniani, mwenye alikutendea mabaya atakufuata hata yeye.
Wakazi waliachwa mdomo wazi, huku familia ya marehemu ikijaribu kila iwezalo kumrai kukubali kuendelea na safari.
Fungua safari, fungua safari, shemeji yangu. Wewe ni shemeji yangu, tumekaa na wewe, tumekula na wewe mpaka ukalala. Wewe ndio ulikuwa unanichunga na unatuchunga mpaka na madada zako.
Jamaa hawa wanasema kuwa lazima tambiko maalum lifanywe ili marehemu atoe ruhusa kwa magari hayo kuondoka. Cha kushangaza ni pale mwili wa marehemu ulipoondolewa kwa gari hili, nalo likaondoka bila hitilafu yoyote na kuacha wapita njia na butwaa. Ukawa mchezo wa paka na panya kati ya maiti kuwekwa kwa gari na kuondolewa ili gari lisonge mbele. Lakini baada ya juhudi za takriban saa kadhaa, marehemu akakubali kupelekwa mazishi. Wengi wa wakazi wa Eldoret walioshuhudia kisa hicho waliondoka wakijiuliza maswali chungu nzima kuhusu suala hili la maiti kudinda safari. Mohamed Mahmud, KTN Leo.
Katika taarifa ya tanzia, mwanasiasa mkongwe Waruru Kanja amefariki leo asubuhi katika hospitali ya Tumutumu mjini Nyeri. Kanja ambaye aliwahi kukamatwa na kuwekwa kizuizini chini ya utawala wa wakoloni kwa kuhusika na vita vya Mau Mau amefariki baada ya kuugua maradhi ya kisukari kwa muda mrefu. Kwenye risala yake ya tanzia, Rais Uhuru Kenyatta alimsifu mwenda zake kwa kuhusika pakubwa kwenye siasa za baada ya uchaguzi humo nchini. Naye kiongozi wa CORD Raila Odinga alimtaja Waruru kama mtu aliyesema ukweli bila ya hofu yoyote, hasa kutokana na misimamo yake mikali dhidi ya serikali zilizotangulia. Karunderi alizuru nyumbani kwa Waruru huko Kiganjo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Alifariki katika hospitali hii ya Tumutumu Nyeri mwendo wa saa 11 asubuhi alikokuwa amelazwa tangu Disemba tarehe mosi alipokuwa akiuguza maradhi ya kisukari na pumu, yani asma. Nyumbani kwake katika eneo la Kericho Kiganjo Nyeri, mwanawe Kanja Waruru alieleza namna baba yake aliyekuwa na umri wa miaka 83 amekuwa akiugua kwa muda wa miezi miwili.
Struggling with was diabetes and a bit of asthmatic problem, all which were manageable. But I suppose when your time comes, not much we can do about that. Yeah.
Ni mwanasiasa mkongwe aliyejitosa kwenye ulingo wa kisiasa katika miaka ya 60 na kuvuma sana sio tu eneo la Nyeri alikohudumu kama mbunge wa Nyeri kwa mihula mitatu na mmoja kama mbunge wa Nyeri mjini. Na zaidi katika miaka ya 80 alihudumu kama waziri wa mawasiliano na waziri msaidizi wa serikali za wilaya. Katika mahojiano mahususi tuliyofanya naye mwaka jana, marehemu alieleza KTN jinsi alivyojivunia kunena ukweli, jambo lililomfanya wakati mwingine kujipata taabani.
Nilihukumiwa kunyongwa, nimekwenda jela, ni kutoka bunge nikaenda Kamiti, ati nimekuja na pesa za kigeni, eh?
He liked to work for the people. He believed he had a duty to do. And yeah, when he did it, he did it with his whole heart. He was fully committed to it.
Marehemu Waruru Kanja anasifika kwa mchango wake mkuu kisiasa, mbali na kuwa na usemi hususan katika siasa za eneo la kati. Carol Nderi, KTN, katika kaunti ya Nyeri.
Na mtazamaji, ni siku ya huzuni kwetu wanahabari hii leo baada ya Rais Uhuru Kenyatta kuidhinisha mswada tata wa wanahabari. Hayo na mengine mengi ni baada ya muda usiokuwa mrefu.